Kwa majina naitwa David Gamba Machumu, ndo mkurugenzi wa Breakpoint. Nimefurahi sana mwaliko ambao tumeupata hapa wa nchi wanachama wa SADC. Tulikuwa na wanachama hapa wa nchi 16. Kwa hiyo hii ndio inadhihirisha sasa ule uwekezaji ambao sisi tulikuwa tumeudhamiria, kwamba wakati mwingine vitu ambavyo ni vya asili kwako unaweza kuvifanya vizuri kuliko kitu kingine chochote. Kama ulivyoona wageni wote wamefurahi na washiriki wote au wawakilishi wa nchi zote 16 kwa namna walivyoiongelea Breakpoint. Kuna ambao kumbe walishawahi kuja na wengine wamewahi kusikia. Kuna mmoja amesema rais wetu, rais wa Botswana, alishawahi kuiongea Breakpoint, akawa anaongelea kwamba why don't you do these things like as when I go to Tanzania, I met somewhere known as Breakpoint. They are dealing with traditional touch food. Kwa hiyo hiyo kwa ujumla na mimi binafsi nimefurahi. Wa Zambia wengi wameniambia wanakuja hapo wamependa ugali wa muogo na kisamvu alafu na mlenda. Wamependa sana. Wawakilishi kutoka South Africa wamekula mbuzi, wasema something spicy, sisi tunaita unyunyu. Wamesema hii kitu wameiona kule Berito karibia na Durban. Kuna mwingine naye ametoa ushuhuda, anasema hii lazima utakuwa spice hizi umetoa kwetu South Africa. Nikasema no, Tanzania tuna viungo vyetu na sisi. Kwa hiyo wamefurahi, sangara wamekula, kibambara, smoked fish, lakini pia wamekula .com, makange, tuna kuku wetu. Sisi mimi ndo mwanzilishi wa jina Makange. Na muziki kwa ujumla, ambiance imekuwa, vibe limekuwa kubwa, na bahati nzuri nimekutana hapa na wawakilishi wa kutoka ofisi ya Rais. Nimemuona hapa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zuhura Yunus, nimemuona Brandina, mshauri wa uchumi wa Rais, nimemuona ndugu yangu Magoti, mshauri mambo ya siasa. Kwa kweli vibe limekuwa kubwa kwa kweli, tumetembelea na ugeni, na sisi tunasema tunaendelea kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa hiki anachokifanya kuendeleza utamaduni wetu. Kwa hiyo Royal Tour imeanza kujidhihirisha kutokana na huu umati ulioko hapa. Nashukuru sana, karibu sana Breakpoint. Tuendelee kuenjoy.